Baada ya muda mrefu na maswali kuwa mengi kidogo katika upande wa mashabiki na wale ambao sio mashabiki vile vile kuibua maneno tofauti tofauti na mitizamo tofauti tofauti kuhusiana na kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Ibraah, kwa maana ya Konde Music Worldwide na Ibraah kwa ujumla. Moja kati ya watu ambao walizungumza mambo mengi akiwemo Mr Pimbi alizungumza kwamba Ibraah anapitia wakati mgumu sana saizi, hana raha na Harmonize hampi nafasi kabisa. Saizi dogo ni kama si msanii tena wa Konde Music Worldwide. Sasa baada ya maneno mengi sana hayo, watu wengi walikuwa wanatazama kusikia ama kujua ni nini Ibraah atakuja kukizungumza, na kwa bahati mbaya kidogo Ibraah mwenyewe amekataa sana interview hapa kati. Tumejaribu kumtafuta lakini juhudi hazikuzaa matunda. Lakini nini kilichopelekea yote hayo kuwepo ama yote hayo kuzungumzwa? Moja kati ya sababu kubwa iliyopelekea mambo yote kuzungumzwa ni juu ya kile kilichokuwa kinaonekana kutokuwa karibu na kutopewa support kwa Ibraah na Harmonize. Lakini Ibraah ameamua kufunga midomo yote na kuzungumza wazi kabisa, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamempongeza na kumpa shout kubwa, kwa sababu kwa wale waliokuwa na hofu ya nini kinaendelea na ilikuwaje, nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia iliinua attention kubwa sana kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide, kwa sababu walikuwa wafahamu chochote ambacho kinaendelea. Kwanza kabisa ni ili unielewe vizuri zaidi, ngoja turejee kwenye moja kati ya story ambayo Harmonize aliiposti kuhusiana na kile ambacho kinahitajika kwa upande wake. Bahati mbaya kidogo leo amekuwa na posti nyingi sana, ameshare namna ambavyo maeneo tofauti tofauti nyimbo yake imekuwa ikifanya vizuri na imekuwa kwenye listi ngapi. Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia imekuwa ikifanya katika nchi tofauti tofauti. Nitakujia na hiyo habari baadaye kidogo, ameshare kupitia Instagram account yake. Sasa kubwa zaidi ni Big Coach ambayo ina present East Meets West Africa Concert, ambayo hii tunafahamu inaungana moja kwa moja na ile Harmonize ambayo ameita Single Boy World Tour. Sasa naomba nikusomee kama ilivyoandikwa na yeye mwenyewe Harmonize, alafu nitakuja kukurejea kwa kile alichokizungumza Ibraah, ndio utakuja kuelewa kwamba ni kwa namna gani Ibraah ameamua kuzima midomo yote tena kwa akili iliyo kubwa zaidi. Harmonize and Friends, Benso and Ville from Kenya, Mario from Tanzania, Young Scares from Nigeria, Spice Diana Uganda, Blues Melodies Rwanda, Khaligraph Jones Kenya, Ibraah Tanzania, DJ Set Uncle Vini Kenya, DJ Shinski Kenya, Uncle Vin South Africa, DJ Shinski Kenya, kuna Ipin DJ kutoka Uganda, and it will be Saturday 12th May, Outlet London UK. Hii ni moja kati ya show ambayo inaenda kufanyika kule London. Harmonize aliandika "London see you. Hit the link, get your ticket, and guess who is hosting the night?" Akaweka hosti, picha ya host ambaye atasimamia mchongo mzima atakuwa ni Shop Sido. Wanafahamu sana huyu Nigeria, ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana na hype na mzuka mkubwa kinoma noma. So ni show ambayo inaenda kufanyika kule Uingereza, ni ipo kwenye schedule kabisa ya listi ya show ambazo anaenda kuzifanya Harmonize. Lakini hapo hapo kuna ile ratiba ya Single Boy World Tour 2023. Ibraah cha kwanza aliposti kama ilivyo na kuandika "Straight from the CEO is ready for 23. Are you ready for the Single Boy World Tour 23 starting on April 29th to August?" Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho amekishare. Sasa alishare na nili mbili, Single Boy ya World Tour ambayo inaanzia kule Marekani kuanzia tarehe 29 kwenye mji wa Phoenix, Arizona, lakini pia atakuja tarehe 6 ambako ataingia Indianapolis. Pia atakuja tarehe 13 atakuwa ni Seattle, Washington. Lakini tarehe 14 hiyo ni Mei tayari atakuwa bado atarudi na Phoenix kule Marekani. Baada ya hapo tarehe 20 anaenda London na ndiko ambako Anaenda na Ibraah. Anaizungumziaje Ibraah hii show ya London? Kwanza ameweka picha yake inaonyesha kabisa kwamba ni East Meets West Africa concert ambao Ibraah amesema ni moja kati ya watu ambao wataperform. Alichokiandika ni kwamba "London, are you ready? Let's unlock a new level of energy and vibe together on the 20th of May. I will be performing live at Outernet London, UK for the official rugby after party. East Meets West Africa. It's going to be lit and fire. For tickets information check out." Akawatagi watu hapo kibao na akatagi akaweka #KondeGang for everybody. Harmonize akasema "Let's do this, king." Alafu Ibraah akajibu "Let's go, teacher." Kama wewe huelewi Kiingereza, alichokiandika Ibraah hapa ni kuja kutu prove wrong kwa wale ambao tulikuwa tunahisi kuna matatizo kati yake yeye pamoja na Harmonize. Kwanza alisema "London mko tayari? Twendeni tukafungue kiwango kipya cha nguvu kwenye jukwaa na ule mzuka tutakaokuwa nao pamoja tarehe 20 ya mwezi wa 5. Nitafanya onyesho na kuimba mubashara katika eneo linaloitwa Outernet London uko Umoja wa Nchi za Ulaya katika mapumziko ya mchezo wa rugby. Na hii itakuwa ni show inayohusisha watu wa mashariki kukutana na watu wa magharibi mwa Afrika na itakuwa ni moja ya onyesho kubwa sana kwa upande wangu." Harmonize aka comment kwamba "Twende tukafanye hiki, mfalme," na yeye akasema "Twende tukafanye, mwalimu." So hii imekuwa kwenye sehemu kubwa sana ya majibu ya watu wengi sana walikuwa wanahisi kwa namna moja ama nyingine Ibraah amepigwa chini na Harmonize. There is no communication at all kwa sababu Mr Pimbi amesema Ibraah anaishi maisha magumu sana kwa namna moja ama nyingine ni mdogo, maisha anayoyaishi hayaendani na kile alichoahidiwa. Maisha yake yamekuwa si ya uhakika tena, bado anaishi kwa mashaka. Muziki kwake saizi imekuwa ni ishu ngumu kwa sababu bosi wake hampi nafasi ya kushine. Lakini guess what, Ibraah hajadata wala hajaendeshwa na hayo maneno, na mpaka sasa anakuja kutuonyesha ni kwa kiasi gani yuko pamoja na Harmonize. Na siku chache zilizopita aliweza kushare picha ambayo inamhusisha yeye akiwa na Harmonize na kuandika moja kati ya kitu ambacho alikiandika, na hii ikawa kurudisha watu kwenye ile kumbukumbu ya show ya tarehe 25 Disemba ambayo alimpandisha Ibraah na kumwacha vibe na mashabiki zake, afu baadaye akaja karudi kininja na kuendelea kuperform naye. Pia Ibraah aliandika maneno mengi ya appreciation kwa bosi wake, rafiki yake, lakini mtu wake wa karibu ambaye ni Harmonize. Siku hiyo alimwandikia kwamba "We do this for the future, not for competition, because everybody we doing wonders. Thanks every kumradhi, every day we are doing wonders. Thanks Dar es Salaam. Yesterday it was amazing. More teacher and congrats. #KondeGang for you." Akasema "More love, teacher." Hii akimaanisha kabisa kwamba anasema tunafanya hii kwa ajili ya kizazi kijacho na si kwa ajili ya kushindana na mtu awaye yeyote, kwa sababu kila siku tunafanya maajabu. Asanteni sana Dar es Salaam kwa kile mlichokifanya, lakini pia ilikuwa ni show moja amazing. Upendo mkubwa sana kwa Harmonize ambaye anamuita mwalimu. Kwa hakika unatakiwa kupongezwa kiasi kikubwa, na hongera pia kwa Konde Music Worldwide, maana Konde Gang ipo kwa ajili yako. So hii binafsi naweza nikaamini kwa hiki ambacho kinaandikwa, maybe pia kuna mambo mengine yanayoendelea nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyafahamu, kwa sababu pia kwenye muziki kuna mambo mengi, ila mpaka hapa jibu ni kwamba Ibraah bado yuko chini ya Konde Music Worldwide na bado yuko chini ya Harmonize na bado wanaendelea kusapotiana. Moja kati ya kitu ambacho binafsi kinanipa nguvu, amani, lakini pia na furaha zaidi kuona muziki wetu sasa tunaubeba kwa pamoja, tunashirikiana na kuhakikisha tunaupeleka mbali zaidi, kwa sababu mafanikio ya Ibraah ni mafanikio ya wasanii wengine wengi tu ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani kufikia level ambazo either Harmonize amezifikia, lakini pia hata watu wengine wamezifikia. Na juzi baada ya video ya Harmonize Single Again kutoka, Ibraah pia aliandika kwamba hii ni wonderful, it is more than different, brand new video Single Again, link on his bio, akimaanisha kwa Harmonize. Na Harmonize pia kama kawaida akamuita King kwenye hii show pia ya I mean kwenye hii World Tour pia amempa shout out kaka yake na kumtakia kila lenye heri, jambo ambalo kiuhalisia naamini kila mtu anaamini upendo huo unakuwa na nguvu zaidi kati ya wasanii, lakini pia ushirikiano unaweza ukawa na nguvu maradufu kuliko kitu kiwacho chochote kile. Nini maoni yako na mtazamo wako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Na ameshatamka bwana Ibraah kwamba yeye bado sana kuachana na Konde na bado yupo na Harmonize milele. Kwenye World Tour wako wote na Uingereza wanaingia wote. Kama ulikuwa unahisi kuna tofauti, binafsi sina hakika kama kuna tofauti yoyote, naamini kile ambacho wasanii wameendelea kukishare. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.